Huku kikubwa tukiangalia ongezeko la watu, tuone kama Tanzania ikiamua kujitegemea, kwa namna gani ongezeko la watu litaweza kuathiri kwa Tanzania kujitegemea. Karibu sana mheshimiwa.
Asante, nashukuru sana.
Na ni mara nyingi umekuwa ukifika hapa toka enzi hizo na leo tumekualika tena. Lakini kikubwa tunaangalia kwanza MCC kusitisha misaada Tanzania. Nini mtazamo wako? Wasomi, wachambuzi mbalimbali wameweza kuzungumza, wengine wamesema ni bora sasa ni wakati wa Tanzania kujitegemea, wengine wanasema kutakuwa na athari. Wewe kwa upande wako nini mtazamo wako?
Mtazamo wangu ni kusitishwa kwa misaada kutaleta athari kubwa, kwenye jamii, na watakaoathirika sana ni maskini ambao fedha hizi ambazo zitakiwa ziende moja kwa moja zikahudumie miradi ya maji, miradi ya umeme kule vijijini, na miradi mingine ya kijamii. Kwa hiyo athari zipo, na tusiangalie tu athari kwamba tutaathirika kwa namna gani, lakini tuangalie kwa nini tumezuiwa. Hili ndio swali la msingi, kwa nini tuzuiwe? Ingekuwa tumezuiwa kwamba labda Wamarekani wamekosa pesa au tumezuiwa kwa sababu tumefanya jambo ambalo lina maslahi makubwa kwa taifa, isingekuwa shida. Lakini tumezuiwa katika swala ambalo maslahi yake ni kwamba demokrasia imekiukwa na tunaishi kwenye nchi ya kidemokrasia, hatuwezi kupinga maamuzi ya watu. Sasa watu wameamua, wamefanya uchaguzi, uchaguzi ulikuwa huru na wa haki. Kwa hiyo wameamua kutuadhibu kwenye makosa ambayo hatukustahili kuyatenda, kwa sababu tumetenda kwa sababu ya maslahi tu fulani awe kiongozi ama fulani aongoze ama chama fulani kiongozi. Kwa hiyo mimi nawaangalia jamii inayokwenda kuathirika, na sio kweli kwamba hatutaathirika, tutaathirika sana, na tumeanza kuona athari zake katika nchi ambayo huwezi kutengeneza hata sindano alafu ukatiwe trilioni 1 useme sijaathirika au sitaathirika, ni uongo. Kwa hiyo na kama ingekuwa hatuna athari tusingemuona waziri wa mambo ya nchi za nje anakwenda amekuwa mkali na akisema kwamba Wamarekani wamechukua hatua kubwa zaidi kwa haraka. Kwa hiyo mimi nadhani serikali inajua kwamba tunaathirika na wananchi tutaathirika, na watakaoathirika zaidi ni wale raia wa chini ambao huduma hizi zingeenda kuwanufaisha moja kwa moja.
Kuna changamoto ya ongezeko la watu. Unafikiri kwa namna gani sasa, kwa mfano Tanzania ikiamua kujitegemea na kama hivyo MCC wamesitisha misaada, kwa namna gani ongezeko la watu linaweza likaathiri kwa Tanzania kujitegemea?
Ongezeko la watu siku zote duniani linakuwa na pande mbili, kuna pros and cons, kuna faida na hasara. Na wanakuwa na faida kama taifa lenyewe na serikali kuwa imejiandaa vizuri kutumia fursa ya kuwa na ongezeko la watu kuzalisha ajira, kutumia fursa za ongezeko la watu kukusanya kodi. Wastani kwa mfano China ina population kubwa ya watu ni zaidi ya 1.4 billion watu waliopo China, lakini manufaa ambayo China wanayapata kwa kuwa na ongezeko kubwa la watu, serikali imejiandaa, imetengeneza ajira, kwa hiyo watu wanakwenda kufanya kazi, lakini pia watu wanalipa kodi. Ukiwa na watu ambao unaweza kuwatoza kodi, hata wawe wengi namna gani, hautaona shida, kwa sababu kodi zao zitakuwa zinaendesha nchi na matatizo ya kijamii yatakuwa yanatatuliwa kupitia kodi ambazo wananchi watakuwa wanazilipa. Kwa hiyo shida yetu sisi kwamba watu wanaongezeka kukiwa hakuna plani ya kutumia ile population, kwamba inaongezeka lakini fursa za ajira ziko finyu, hakuna kazi viwandani, lakini wanaongezeka, hakuna mipango ya uendelezaji wa miji iliyo mizuri, kunakuwa na ongezeko la squatters, ujenzi wa ovyo, ujenzi holela, wanaongezeka, hakuna matumizi, hakuna mipango ya kuhakikisha kwamba hawa watu wanakuwa na kipato kinachowawezesha kulipa kodi ili serikali iweze kukusanya kodi zaidi. Kwa hiyo shida ni hiyo. Lakini ongezeko la watu linakuwa na faida na kuwa na hasara. Hasara yake ni kwamba endapo mmekuwa hamjajipanga vizuri, mtapata hasara kwa sababu wanakuja kutumia keki ile ndogo ambayo inakusanywa ama inachangiwa na walipa kodi wachache wenye uwezo wa kulipa kodi.
Kwa Tanzania changamoto ya ukubwa, changamoto ya ongezeko la watu ina ukubwa kiasi gani?
Changamoto ni kubwa kwa sababu ukiangalia population census ya mwaka 2012 ukaja ukalinganisha na population census ya mwaka 2002, unaona kuna ongezeko la watu wa zaidi ya 8%. Lakini ukiacha hivyo, leo hivi tunapozungumza, kulingana na sensa ya watu na makazi ya mwaka 2015, na ukiangalia pia takwimu ya watu waliojiandikisha kupiga kura, ukiangalia wale waliojiandikisha 2010 na ukiangalia wale waliojiandikisha 2015, unaona kuna ongezeko kubwa. Hivi sasa tunakadiriwa kuwa na watu milioni 50.
Kutoka kwenye milioni 45 2012, sasa hivi tunakadiriwa kuwa na milioni 50. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kunakuwa na ongezeko kubwa la watu, lakini pia hata hii takwimu ambayo tunaisema, mimi naweza kusema kwamba inaweza kaa imezidi kwa sababu tu kwamba utaratibu wetu wa kuhesabu sensa, kwa sababu unaona 2012 kuna watu waligomea sensa hawakuhesabiwa, lakini pia hata hivyo kuna wakati wenyewe wa kuhesabu kulikuwa na changamoto kubwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hata idadi hii ya watu inahitajwa leo kuwa milioni 49 50 inaweza ikawa ni ndogo zaidi, inaweza tukawa tunafikia hata milioni 52 53. Na hii inaweza kupatikana kwa kuangalia trendi za nchi za Afrika Mashariki. Ongezeko la watu si Tanzania tu. Ukiangalia leo Uganda ambayo eneo lao ni dogo sana, leo wana population karibu milioni 40. Ukija ukiniambia Tanzania, ukiangalia Tanzania kwa macho tu, ukija kuangalia ukaniambia tuna population ya milioni 49 40 50, unaweza usiamini sana kwa sababu ya nature na ukubwa wa nchi yetu ilivyo. Kwa hiyo mimi nasema kwamba ninachokiona ongezeko limekuwa kubwa, lakini bado hatuwezi kusema kwamba kwa taifa kama la kwetu Tanzania watu milioni 50 ni challenge. It's not a challenge. Tunaweza tukasustain hata watu milioni 100 endapo tunaweza kuwa na mipango mizuri ya kuitumia fursa ya ongezeko la watu kuzalisha ajira, kutumia fursa ya ongezeko la watu kupata watu ambao wanaweza kulipa kodi. Kwa hiyo tutakusanya kodi, serikali inaweza ikapata mapato makubwa na tukaweza kuendesha uchumi wetu.
Lakini unazungumziaje jitihada za serikali katika kukabiliana na ongezeko la watu?
Serikali na mipango yao inavyokwenda, bado kuna changamoto kwamba kwa namna gani wanaweza wakasaidia jamii labda kuendana na kupunguza uzalishaji au kupunguza ongezeko la watu ni changamoto, na bado sijaona effort ya namna hiyo. Lakini hata kama ikiwepo kwa Tanzania itachukua muda mrefu, kwa sababu swala la uzazi kwa Tanzania linabaki kuwa linaamriwa na benchmark nyingi. Sio tu swala la serikali kusema kwamba tunapunguza, tunaendesha uzazi wa mpango. Ni swala kwanza la maamuzi wenyewe ndani ya familia, lakini maamuzi haya mtu anaenda kuyafanya anategemea misingi iliyomlea, msingi wa dini. Kuna swala la dini ambalo kuna watu wanaamini kwamba mtu anatakiwa azae vile Mwenyezi Mungu alivyomjalia. Lakini pia kuna misingi ya makabila yetu, tamaduni zetu. Utamaduni wa Kitanzania na utamaduni wa Kiafrika ni kwamba ni swala la uzazi ni prestige. Ni mtu kuwa proud unapokuwa na watoto wengi, na sisi wanaume we feel very proud kwamba yes, mimi ni mwanaume wa shoka, ninaweza, nina watoto 5, 6, 7, 8, 9 namna hii. Kwa hiyo ni swala ambalo kama litafanywa na Watanzania wataliitikia, litahitaji muda, kwa sababu sisi Watanzania tumelelewa kwenye misingi hii kuanzia mwanzoni. Kuna misingi ya dini, kuna misingi ya tamaduni, lakini pia bado swala la uelewa wa nini maana ya uzazi wa mpango, faida zake na nini, bado hujakuwa wazi. Kwa mfano, unaposema watu wapunguze uzaaji ili tuwe na idadi ndogo ya population kwenye nchi yetu, maana yake nini? Maana swali la msingi ni kwamba maana yake nini? Kwamba nikishapunguza nitakuwa na watoto wawili, serikali itanisaidia nini? Maana kuna nchi ukienda kama India na China, policy zao za kupunguza population wameweka na incentives kwamba ukishapunguza population, ukishapunguza idadi ya watoto utanufaika 1 2 3. Sasa mtu anasema anapunguza idadi ya watoto. Kwa kwetu sisi kule vijijini, mzazi anapokuwa na idadi kubwa ya watoto, maana yake anajua ana misaada mingi ambayo itamwezesha yeye kuishi baadaye anapokuwa ameishiwa nguvu. Sasa unapomwambia unapunguza idadi ya watoto, maana yake nini? Je, faida gani unazipata? Utanisaidia lini? Kwa hiyo kuna masuala mengi ambayo yanahitaji kutatuliwa na watu kupata uelewa ili hili swala liweze kufanikiwa.
Wewe nini wajibu wako kama mbunge katika swala hili?
Mimi wajibu wangu ni moja. Kwanza, lengo ambalo nimeliweka mbele yangu, kwa sababu kwangu mimi sioni kama ni challenge kubwa kuwa na idadi ya watu. Kwangu mimi of course jimbo langu bado lina idadi ndogo sana ya watu ukilinganisha na eneo liliopo, na hii ni trend ya Lindi. Lindi ni mkoa ambao kwa sasa naweza kusema ni mkoa ni wa pili kwa ukubwa. Eneo la ukubwa wa mkoa wa Lindi unafanana na nchi ya Burundi. Ni mkoa mkubwa sana wa eneo, lakini shida yake ni kwamba umekuwa na idadi ndogo ya wakazi. Eneo kubwa la Lindi ni msitu. Kwa hiyo kwetu sisi Lindi Lindi mpaka hivi sasa ndio tunasemekana kwamba tuna watu milioni 1. Kulingana na sensa ya mwaka 2012 tulikuwa watu 947,000, lakini kwa sasa tunaambiwa ni watu milioni 1. Kwa hiyo kwa Lindi population bado iko ndogo, na mimi kwa watu wa Mchinga bado sijafikia stage ya kusema bana natakiwa tupange masuala haya kwa sababu ya ongezeko la watu, kwa sababu naona watu tuko wachache. Jimbo langu lina wakazi 68,000 tu kulingana na sensa ile ya mwaka 2012, na ni eneo kubwa kabisa. Kwa hiyo bado naona population sio tatizo. Inaweza ikawa ni changamoto, lakini kuna changamoto kubwa zaidi ambazo zipo ndani ya jimbo langu ambazo natakiwa kwanza nizi address. Na of course wananchi hawatanielewa. Sasa hivi nikaenda tu nikaambia tuna changamoto ya population na uzazi, tuanzishe uzazi wa mpango na hivi na hivi, naachia serikali watekeleze majukumu yao. Lakini mimi changamoto ambazo ninazo ambazo nafikiri wananchi watanielewa ni zile changamoto ambazo niliwaahidi wakati wa kampeni na ambazo lili ukifika Mchinga unaziona. Mfano miundombinu ya barabara, swala la mazao yetu kukosa soko la uhakika, korosho, ufuta, mbaazi, watu na nazi. Haya ndio mambo ambayo makubwa. Lakini pia tuna changamoto kubwa kubwa kuliko kawaida ya swala la miundombinu ya shule zetu za msingi. Ni kwamba kumekuwa na changamoto ya uhaba wa madarasa, kumekuwa na changamoto ya uhaba wa nyumba za walimu, kumekuwa na changamoto kubwa ya uhaba wa vyoo. Yaani hapa napozungumza jimboni kwangu kuna shule 12 za msingi hazina hata tundu moja la choo. Hivi sasa ndo tuna fight, tunapambana.
Hatari sana.
Ni aibu kwanza kusema, yani aibu kusema kama mimi ni mbunge kusema sasa hakuna hata tundu moja la choo. Manake kwanza unaweza mtu mwingine akajiuliza sasa watoto wanajisaidia wapi, walimu wanajisaidia wapi? Ni changamoto, lakini nimeingia hivi ndo tumefanya kazi kubwa sana. Tumeanzisha, tuko kwenye harakati kubwa, na nimepata pesa mfuko wa jimbo, nimeelekeza zote zikatatue changamoto ya vyoo kwenye shule za msingi zote. Kwa hiyo nategemea mpaka ikifika mwezi wa 6, mwezi wa 7, ninaamini swala la vyoo katika jimbo langu litakuwa limeisha. Ingawa sasa kuna mlundikano wa mambo, wakati tunatatua changamoto za vyoo, nyumba za walimu, upo unakutana na